Musa na wafuasi wake wanakimbia sasa, wanakimbia kutafuta usalama. Wanafika kwenye ufukwe wa bahari wa Red Sea, hakuna pa kwenda. Ukiangalia nyuma yao hivyo, wanamuona Firaun na Haman na jeshi kubwa wanakuja na vumbi na kasi yote. Kama binadamu wafuasi, imani ikawa kwao bado ndogo. Kwambia haya Musa, sasa tufanyaje? Ongea na Mungu wako, yani sio Mungu wetu tena. Oh, Musa, ongea na Mungu wako, wanakuja wale bado. Qala inna ma'iya rabbi sayahdina, kama mimi siko peke yangu, niko pamoja na Mola, ataniongoza pa kwenda. Sauti ikatoka juu, aachie ile fimbo ile ile, aachie bahari. Anachapa bahari kwa kutumia fimbo, bahari inagawanyika mara mbili. Wanashuhudia wote kwa macho yao, bahari inagawanyika mara mbili. Miujiza mingine hii ya Babil Kiram, inatoka barabara ya nchi kavu katikati mwa bahari. Musa na Harun na wafuasi wao hao wanavuka bahari hiyo. Wamefika umbali fulani, Firauni amekuja anaona hawako mbali, anajitia kwenye mtego kwa ujinga wake, anasahau kuwa aliyegawanya bahari sio yeye, na aliyegawanya bahari ana uwezo wa kuirudisha hali ya kawaida. Basi anaingiwa na tamaa, anaongeza kasi, anaingia yeye na jeshi lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu anaamrisha bahari irudi katika hali ya kawaida. Kina Musa alayhi salam bado hawajavuka. Walipokuwa wanawakaribia karibu, Mwenyezi Mungu Subhana anaamrisha bahari kwa ugawanyo wake ipeleke maji katikati mwa ile njia. Firauni anashangaa, maji yanaingia, yanapenya katikati, yanamziba Musa na wafuasi wake, na yeye hawaoni tena, ananaa. Kisha bahari inaamrishwa na mbwa wote wa nyuma, angamiza wote. Wamekufa wote. Firauni kabakia wa mwisho, anamuona malakal mauti huyu ndio eti anataka kuamini. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu Subhanahu anayekubali toba ya mja maadamu roho yake haijaanza kutolewa, kwa lugha nyingine haijafika kwenye kilinda koo. Anaambiwa al'an waqad asaita qabl wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Hivi sasa ndio naamini, na hakika umemuasi Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, na umekuwa ni mharibifu mkubwa. Basi hii leo tutakuhifadhi, tutakuhifadhi ili ipate kuwa alama ya watakao kuja baada yako. Ndio pana museum special ndani ya Misri ambaye Firauni kalazwa pale, museum special mpaka leo yupo kidume. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, anaona Wayahudi, kasikia Wayahudi wanafunga, kauliza wanafunga funga gani hawa? Wakasema wanafunga funga ya Ashura. Ashura funga gani? Akasema Ashura ni funga ambayo kwamba ni ile siku ya Musa aliokolewa na Mwenyezi Mungu dhidi ya shari na maangamivu ya Firaun. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam swama yauma Ashura wa amara bisiyamihi, akafunga siku hiyo ya Ashura na akaamrisha masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wafunge. Akasema katika hadithi nyingine Ibn Abbas akasema, la in baqitu ila qabili la asumanna tasi'a, Lau nitaafikiwa mwaka ujao nitafunga 9 na 10 ya Muharram. Ila anayefunga siku ya Ashura, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam qad suila an siyami yaumi Ashura faqala yukaffiru sanata almadhiya. Man alladhi ma saa qattun wa man alladhi indahu husnu faqat. Anauliza mshairi, nani ambaye kwamba hana baya, hana dhambi hata moja, na nani ambaye kwamba ana mema matupu tu miongoni mwetu? Jawabu lake liko wazi, hakuna. Basi ahbabi alkiram, ni fursa yetu hii tuitumie.